Naam, ni katika habari za michezo na burudani, hususan katika ligi kuu ambayo NBC inayochezwa hapa nchini Tanzania. Katika msimamo wa ligi kuu hapa nchini Tanzania, tukianza na kule kikosi Yanga ambapo Kausisi Yao Yao, huyo ni kijana mwenye umri wa miaka 26, ni jina linalotajwa na kuzungumzwa sana kwa sasa. Huyo ni beki wa mabingwa watetezi wa ligi kuu bara ya Dar es Salaam Yanga African aliyesajiliwa kutoka ASEC Mimosas kwenye dirisha la usajili linalotarajiwa kufungwa Agasti tarehe 31. Yao Yao ametua Dar es Salaam Yanga African kuziba pengo la Juma Shaban aliyeachwa baada ya kuomba kuondoka kwenda kujaribu changamoto sehemu nyingine. Kwa Yao wa Yanga imefanikiwa kwa kiasi kikubwa. Pia kuna maingizo mapya kama Nixon Kibabage, huyo ametoka Singida Fountain Gate, naye Jonas Mkude Huru, naye Max Nzengeli Asaki Amine Union, naye Gift Fred SV Villa, naye Malhatisi Makudubela Marumo Galaxy, naye Pamoke Zoazoa ametokea kule Aseki na Hafiki Konkoni. Yao anatajwa sana kutokana na ubora wake aliyouonyesha kwenye mechi za timu hiyo alizocheza. Hata hivyo, kocha wa kikosi hicho kinachopambana kufika kufanya makubwa zaidi msimu huu, Miguel Gamondi, ana kazi ya kufanya hasa kwenye kutengeneza safu ya ubora ushambuliaji kama ilivyokuwa msimu uliopita ilivyoongoza na Feston Kalala Mayele. Na katika misimu miwili ya mafanikio, Yanga haikuwa kazi ndogo chini ya kocha Nasreddine Nabi, na wanayanga wote wanatembea vifua mbele wakitambua ubora wa kikosi chao na mataji, huku ikifanikiwa kufikia fainali kombe la shirikisho Afrika. Ilikuwa kubaki kwenye ubora ule wa msimu miwili iliyopita, na zaidi kuna mambo matano kocha Gamondi anapaswa kutembea nayo na kuifanya Yanga izidi kutamba. Tukianza na safu ya ushambuliaji, msimu uliopita safu ya ushambuliaji ilikuwa hatari na bora zaidi chini ya Mayele aliyeimbwa sana na aliibuka mfungaji bora wa ligi kuu kwa mabao 17 sambamba na Saido Ntibazonkiza wa mnyama Simba Sports Club. Na katika msimu huu hayupo na amemuacha Kennedy Musonda na Clement Mzize na ameongozwa na Haf Kanoni kwenye eneo hilo ambaye amefunga mabao mawili hadi sasa dhidi ya KMC kwenye ligi kuu bara na moja dhidi ya ASAC FC ya Djibouti kwenye mchezo wa marudiano wa ligi ya mabingwa Afrika. Hata hivyo, mashabiki bado hawajaielewa safu yao ya ushambuliaji licha ya nyota hao kuwa na mchango kwenye mechi walizocheza hadi sasa, na kocha Gamondi amesisitiza ni mapema sana kuzungumzia safu ya ushambuliaji kwa sababu anaamini wachezaji hao wana uwezo na watafanya mambo makubwa, hivyo kazi imebaki kwake hapo, kazi akazie tu kuifanya iwe bora. Katika ubora wa Stephane Aziz Ki chini ya kocha Nabi ilikuwa na chini ya kocha Nabi, Yanga ilikuwa na Faisal Salum Feitoto na Stephane Aziz Ki waliocheza namba 10 na wote walipata nafasi ya kucheza. Msimu huu Feitoto hayupo na kocha Gamondi anamtumia zaidi Aziz Ki naye Zoa Zoa Pacome na wakati mwingine Maxi Nzengeli kwenye kupandisha mashambulizi. Vyote atakavyotumia Aziz Ki amekuwa na mchango mkubwa msimu huu na amefunga na kuchangia mabao msimu huu katika mechi 6 za timu hiyo hadi sasa kabla ya mchezo wa jana dhidi ya JKT Tanzania. Ubora wa Ki unamsumbua kichwa Gamondi kwa Wa nani aanze kati yake ya Maxi na Pacome, ingawa amekuwa akiwatumia wote kwani na amekuwa akifanya mzunguko kwenye kuchagua wachezaji na wote kufanya vyema, ni namna tu atakavyoweza kuwatumia. Na katika kutetea taji, huu ni mtihani mkubwa kwake kwa sasa. Baada ya kutema taji moja la ngao ya jamii, Yanga sasa imebakisha mataji mawili makubwa hapa nchini, Ligi Kuu Bara na Azam Sports Federation Cup ASFC, na Gamondi anatakiwa kuhakikisha makombe hayo mawili yanasalia hapa Jangwani. Nabi alishinda makombe yote matatu kwenye misimu miwili mfululizo akiongoza Yanga, na sasa chini ya Gamondi kikosi kilichotwaa mataji kina mabadiliko machache, hivyo wakishirikiana na wale waliopo ni kazi kwa Gamondi kutengeneza muunganiko wa kuhakikisha wanatetea mataji hayo mawili, na hilo limeanza kuonekana baada ya michezo yao sita aliyoisimamia Yanga hadi sasa kuruhusu bao moja tu kwenye ushindi wa mabao 5-1 dhidi ya ASEC ya kule nchini Djibouti. Na wachezaji waliosepa na waliokuwa kikosi cha kwanza ni Mayele, Yani Kibangala, Feitoto, Shabani Dijuma na Tuisila Kisinda, naye Bernard Morrison mzee wa kuwakera. Katika mfumo Nabi alishawahi kulithibitishia Ngosha TV kwamba ndio best kwake na ulimpa matokeo mazuri hasa kwenye mashindano ya kimataifa aliyoweka rekodi kwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Pia alikuwa muumini wa mfumo wa 4-2-3-1 na 3-5-2, mifumo ambayo imempa nafasi ya kufanya mazuri ndani ya misimu miwili aliyokuwa Yanga kabla ya kutimkia AS FAR Rabat. Hivyo kocha Gamondi ameiongoza Yanga msimu huu na kazi kubwa ya kufanya kuhakikisha wachezaji wake wanatambua mfumo anaotumia na ili kupata kumpa matokeo, ingawa kikosi chake kimekuwa kikishambulia kwa kasi na kupata idadi kubwa ya mabao na kuondoa ufalume. Msimu uliopita chini ya Nabi, Mayele alijitengenezea ufalume ndani ya kikosi hicho kutokana na uwezo wake wa kutupia mabao, na asipoonekana timu ilikuwa ikipambana kupata matokeo. Pamoja na yeye muda mwingine kukosa mabao akiwa ndani ya timu, lakini uwepo wake ulikuwa unatoa nafasi ya mchezaji mwingine kufunga na yeye akihusika kutoa pasi au kufunga au kuchangia bao kwa namna yoyote. Chini ya Gamondi ameonekana kuwa na utaratibu wa tofauti, akitaka kila mchezaji kuwa na nafasi ya kutoa mchango kwenye timu, na amebadilisha aina ya uchezaji, timu inakaba pamoja na kushambulia yote kwa pamoja. Okay, ni katika michezo na burudani ambako si mwingine bali huyo ni Kosisi Yao Yao mwenye umri wa miaka 26, ni jina linalotajwa na kuzungumzwa sana kwa sasa. Ni beki wa mabingwa watetezi wa ligi kuu bara Dar es Salaam Yanga African, aliyesajiliwa kutoka timu ya ASEC Mimosas kwenye dirisha hili la usajili linalotarajiwa kufungwa Agosti tarehe 31. Ni taarifa zako hizo ambazo tunakuletea hapa hapa, taarifa za michezo na burudani ambazo tutakuwa tunakuletea hapa hapa live mubashara, ikiwa asubuhi na mapema. Naweza kukusomea vile vichwa vya habari vya katika magazeti yote ya hapa nchini Tanzania. Ni kipindi ambacho kinafungua kabisa kurasa saa 12 kamili, unapata vichwa vya habari vya magazeti yote ya hapa nchini Tanzania katika kurasa zake za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Tuendelea kutufuatilia vipindi vyetu. Asanteni sana.